Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ndani ya usiku wa Barazanji, huku Qur'ani ndani naendelea, amepita Akhi Twalibu.
Naam. Tayeb.
Tumekutana naye MRM tangia tulivyokutana naye kunako hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kunako msikiti wa Sheikh Osman Maalim, na ule msikiti jina lake unaitwaje?
Sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Uthman Maalim, Masjid Nur Muhammad wa Mchina Mwanzo.
Masjid Nur Muhammad kwa Mchina Mwanzo pale. Huyu bwana alifanya mambo makubwa mpaka wale watu wa Yemen kule wananisumbua, wanasema watakapokuja Zanzibar kuja kumzuru Habibi Sumeti watahitaji kumuona Akhi Twalibu.
Sawa.
Na jambo kubwa sana siku ambayo watakutana nayo, wamesema wanataka kukutana na Alhabibi Sheikh Osman Maalim. Kwa hiyo hizi taarifa zimfikie Sheikh Osman kwamba kuna wanafunzi na mashekhe wao watatoka Yemen kuja kumuona Akhi Twalibu, mtakutana nao.
Mashallah. Inshallah. Inshallah.
Unajisikiaje kupata taarifa za usiku wa Barazanji na ukawemo katika usiku huo?
Wallahi, unajua watu wa kheri siku zote huwa haturudi nyumba katika mambo ya kheri.
Ndio,
Amini Mungu kwamba mie leo yaumul juma kabla sala alinijia kakaangu, mlezi wangu, mwalimu wangu wa makamati Sheikh Muhammad Muhia.
ndio
Kaambia bwana, kuna jambo utaniwia radhi. Nikamwambia jambo la kheri, sirudi nyuma. Na hivi ninavyozungumza huko kuna Sheikh Abdallah anasoma Qur'an tajwidi, na mimi nipo katika uwanja huu au katika holi hili la baraza la wawakilishi la zamani, au jina lingine wanaita Idris Abdul Wakili.
la zamani, ndio, ndio,
Kwa hiyo mashallah, usiku wa Barzanji ndio tupo nao hapa kwa ajili ya kufanya mambo ya khairat kama haya. Kwa hiyo mimi nimefurahi na nipo hapa.
ndio.
Naam.
Akhi Twalibu, watu wamezoea kukuona, tunapokutana na wewe huwapata kionjo kidogo.
Tayeb. Mashallah.
Watafurahika sana wapenzi wako utakapowapa kionjo, kutokana na leo usiku wa Barazanji, usiku wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Inshallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Barazanji inazungumza sira na malezi na historia ya Mtume Muhammad. Sijui wewe utawapa kitu gani wapenzi wako?
Tabia zake hakika zilikuwa Qur'ani, tabia zake hakika zilikuwa Qur'ani, sifa zake twazitaja Mtume, sifa zake twazitaja Mtume, sifa zake twazitaja Mtume, sifa zake twazitaja Mtume.
Ahlan wa sahlan wa marhaba.
Ndiyo njia ya peponi, ndiyo njia ya peponi. Tuko pamoja katika mambo ya kheri.
Huyu ni Akhi Twalibu, ametupa jambo la kheri.
Mashaallah.
Shukrani Akhi Twalibu.
Asante, jazakumullah.